Hebu tutazame kwa nini ameipenda huyu rais wa Marekani, kwa nini ameipenda hii video kama unavyoitazama ndugu mtazamaji, kwa nini ameipenda hii video?
What is Bitcoin? Bitcoin is the world's first cryptocurrency.
Hebu sasa tuangalie kwenye hii video kuna kitu gani ambacho kimeongelewa kwenye hii video. Twende pamoja kuifafanua kwa lugha ya Kiswahili chote ambacho kimeongelewa kwenye hii video. Hello ndugu Mtanzania, leo tunaenda kumzungumzia rais wa Marekani, nchi kubwa sana dunia nzima. Kwa nini huyu rais mkubwa wa Marekani? Tunaweza kusema kwamba manake mtu ukiwa rais wa Marekani sio kitu cha kawaida, manake wewe tayari uko kwenye nchi ambayo inaongozwa kwa uchumi kote duniani, yani kwa kila kitu imekamilika, nchi ambayo kwa kila kitu imekamilika. Rais wa Marekani ameandika kwenye mtandao wake unaitwa Truth Social. Ni mtandao ambao anautumia sana huyu rais wa Marekani Donald Trump, ambao watu wengine wanamuita ni mpango wa Mungu kuenda kuwaamsha watu wote ambao walikuwa wamelala, hasa familia za kimaskini ambazo zingine zimetengenezwa kulingana na mifumo ya fedha iliyopo sasa hivi, ambayo hii mifumo ya fedha ambayo tumeizoea yenyewe inaonesha ndio imechangia nayo pakubwa sana kutengeneza umaskini wa kutosha kote duniani, kwa sababu ni mifumo ya kifedha ambayo inaruhusu watu wachache tu ndio wafanyeje wa control pesa. Lakini huyu kwa nini rais wa Marekani ameandika greatest Bitcoin explanation of all time, sawa, kwamba huu ni ufafanuzi mkubwa wa wakati wote, ufafanuzi mkubwa wa Bitcoin kwa wakati wote. Manake hii video ameipenda sana jinsi ya huyu mtu alivyoongea Mr. Peter, sawa. Huyu Mr. Peter kuna kitu ambacho ameongea vizuri sana kuhusu mambo ya Bitcoin, lakini ni kitu gani ambacho ameongea huyu Mr. Peter kwenye hii nini, kwenye hii video ambayo unaiona mpaka huyu rais wa Marekani ameandika hii leo ni Juni, leo ni Julai 21, mwezi wa 7, tarehe 21 2025. Kama unavyoona kwenye hiyo picha ndugu mtazamaji, ni video mpya kabisa. Hii ni video mpya ambapo rais wa Marekani ameiposti video kwenye mtandao wake wa Truth Social. Hebu tutazame kwa nini ameipenda huyu rais wa Marekani, kwa nini ameipenda hii video kama unavyoitazama ndugu mtazamaji, kwa nini ameipenda hii video? Hebu sasa tuangalie kwenye hii video kuna kitu gani ambacho kimeongelewa kwenye hii video. Twende pamoja kuifafanua kwa lugha ya Kiswahili chote ambacho kimeongelewa kwenye hii video. Lakini mimi nitakuletea maelezo ambayo hii video ni ya maelezo yote mazima ilivyokuwa imetengenezwa. Kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji, video imetoka kwa huyu ambaye amepublish, aliupload YouTube. Kama unavyoona ina watazamaji 2,800,000. Pia utaona comment kama unavyoziona comment za watu kupitia hiyo video ambayo iko published au uploaded kwenye YouTube ya huyu jamaa kama unavyoona hapo, sawa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho ndugu Mtanzania unatakiwa ukifahamu. Tuendelee kwa kina, tuende kumsoma na kitu gani kimeongelewa. Tunatafsiri kwa lugha ya Kiswahili kilichoongelewa hapa na kwa nini rais wa Marekani ameipenda hii video. Kwa hiyo ni habari ambayo ina trend kwa sasa hivi dunia nzima. Ni habari ambayo hii ni kubwa sana. Lakini hautasikia vyombo vyako vya habari vya huku hii taarifa kuiongelea. Sasa hapa na ujiongeze kwa nini vitu kama hivi sio kwamba hawajui kinachoendelea, wanaelewa, ila hawataki tu waseme vitu kama hivi, ila watazungumzia tu mambo ya taarifa. Akisema mambo ya taarifa Donald Trump, hiyo ndo utajua kabisa kwamba lazima vyombo vyako ambao umevizoea vitaongelea hilo swala. Kwa hiyo usifikiri hiki kitu kwa nini hakiongelewi. Hii ni vita ya kifedha kati ya mabenki na watu. Manake sio kwamba mabenki kote duniani wanapenda taarifa hizi za mambo ya sarafu mtandao. Ukweli hawapendi, kusema tu ukweli hawapendi, sawa. Kwa hiyo manake wakijua Ni kwamba ni kama hawataki watu wafuatilie mambo ya sarafu mtandao. Kwa hiyo hii ni vita ya mabenki na watu wengine wa kawaida wasijue. Kwa ndo maana taarifa kama hizi wazi haziongelewi mara kwa mara. Sawa, haziongelewi mara kwa mara kwa sababu hii ni vita ya kifedha. Manake watu wakijua siri za sarafu mtandao zinavyofanya kazi, mambo yatakuwa sio mazuri kwa kweli. Sawa. Yeah, hebu sasa tuendelee kuitafsiri kwa lugha ya Kiswahili kitu gani kimeongelewa kwenye hiyo video. Maana nikutafsirie ili uelewe kila kitu, kwamba usipitwe na kitu chochote. Sawa. Naweza kusema kwamba huyu mtu anaelezea zaidi kuhusu maana ya Bitcoin ni nini. Kwa yeye ameeleza kwa urahisi mkubwa sana kila mtu aweze kuelewa.
Chairman Crapo, Ranking Member Brown, members of the committee.
Anakwambia shukrani kwa nafasi hii ya kuzungumza nanyi leo.
Thank you for the opportunity to speak with you today. My name is Peter Van Valkenburgh, and I'm the Director of Research at Coin Center, an independent nonprofit focused on the public policy issues affecting cryptocurrency and public blockchain networks.
Jina langu ni Peter Van na mimi ni mkurugenzi wa utafiti katika Coin Center, shirika lisilo la kiserikali linalojitegemea ambalo linashughulikia sera za umma zinazohusu sarafu mtandao, kwa Kiingereza cryptocurrency, na mitandao ya umma ya blockchain.
What is Bitcoin? Bitcoin is the world's first cryptocurrency, and it works because of the world's first public blockchain network. What does Bitcoin do?
Bitcoin ni nini? Bitcoin ni sarafu ya kwanza kabisa ya kidijitali duniani na inafanya kazi kwa kutumia mtandao wa blockchain wa umma wa kwanza duniani.
It's simple.
Bitcoin inafanya kazi gani? Ni rahisi. Bitcoin inakuwezesha kutuma na kupokea thamani ya fedha kutoka kwa mtu yeyote duniani kwa kutumia tu kompyuta na muunganiko na muunganisho wa internet. Kwa nini Bitcoin ni mapinduzi? Tofauti na njia nyingine zote za kutumia pesa kupitia internet, Bitcoin haitegemei mtu wakati kama benki ili kuaminika. Kutokuwepo kwa kampuni katikati kunamaanisha kwamba Bitcoin ni miundombinu ya kwanza kabisa ya umma ya malipo ya kidijitali. Na kwa kusema umma tunamaanisha kuwa inapatikana kwa kila mtu na haimilikiwi na taasisi au kampuni yoyote binafsi. Tuna miundombinu ya umma kwa habari, tovuti, barua pepe, tunaita internet. Lakini kabla ya Bitcoin, miundombinu pekee ya malipo ya umma tuliyokuwa nayo ilikuwa fedha taslim, na hiyo hutumika tu uso kwa uso. Kabla ya Bitcoin, kama ungependa kumlipa mtu kwa njia ya simu au mtandaoni, ilibidi utegemee benki binafsi ifungue vitabu vyake vya fedha na kurekodi muamala. Kama vyote hamtumii benki moja, basi kunahitajika mabenki mengi na rekodi kadhaa kati kati. Kwa kutumia Bitcoin, rekodi ya miamala ni blockchain ya umma na mtu yeyote anaweza kuongeza taarifa ya muamala kwenye rekodi hiyo. Mtu yeyote bila kujali taifa, rangi, dini, jinsia au hali ya kifedha anaweza kwa gharama sifuri kufungua anwani ya Bitcoin kupokea malipo ya kidijitali. Je, Bitcoin ni kamili? La hasha, lakini hata barua pepe haikuwa kamili ilipovumbuliwa mwaka 1972. Bitcoin si fedha bora katika kila kipengele kwa sasa, haikubaliki kila mahali, haitumiki sana kama hazina ya thamani, lakini ukweli kwamba inafanya kazi bila wahusika wakati waliokubalika ni uvumbuzi mkubwa katika sayansi ya kompyuta. Itakuwa ya maana sana kwa uhuru, ustawi na maendeleo ya binadamu kama vile uvumbuzi wa internet ulivyokuwa. Na Bitcoin ni mwanzo tu. Kwa nini tunahitaji kujenga miundombinu ya umma zaidi? Kama tunaweza kubadilisha miundombinu ya malipo ya binafsi, basi tunaweza pia kuondoa vikwazo vingine vya mwingiliano wa kibinadamu vinavyodhibitiwa na mashirika binafsi. Kwa nini tuchague blockchain badala ya makampuni makubwa? Kwa nini tuvumilie mapungufu yake na kuiboresha? Kwa nini tuwafurahie waanzilishi wake kubaki Marekani badala ya kukimbilia nchi za nje? Jibu ni rahisi. Mashirika ya kibinafsi yanayodhibiti miundombinu ya leo ambayo ni muhimu sana yanazidi kuwa machache, makubwa na wenye nguvu kupita kiasi, na pale wanaposhindwa athari huwa mbaya sana. Takribani Wamarekani milioni 143 Walivujishiwa nambari zao za usalama wa jamii kutokana na uvunjaji wa data katika kampuni ya Equifax. Mtandao wa Swift umeruhusu mabilioni ya fedha kupotea kupitia benki zilizodukuliwa huko Bangladesh, Vietnam, Ecuador na Urusi. Watumishi wa chini wa benki ya Punjab National nchini India waliweza kuiba dola bilioni 1.8 kwa udanganyifu, wizi mkubwa zaidi wa benki katika historia. Mwaka 2016 vifaa milioni 1.2 vilivyounganishwa na internet vilidukuliwa na kutumiwa kufanya mashambulizi ya mtandao na kusababisha tovuti kama CNN, Fox News, The New York Times na Wall Street Journal kushindwa kupatikana Ulaya na Amerika Kaskazini. Leo hii vifaa vya kimwili vingi vinaunganishwa na internet, lakini vinaendeshwa kupitia seva za binafsi. Huu ndio mtandao wa vitu IoT. Pacemaker za hospitali St. Jude zimedukuliwa. Monita za watoto kutoka TrendNet zimedukuliwa. Magari ya Jeep yamedukuliwa hadi yanaweza kuendeshwa kwa mbali na kutupwa barabarani. Hizi ni hatari zinazotokana na kutegemea sehemu moja ya udhibiti, iwe ni kampuni au serikali. Tuliwahi kuona hali kama hii kabla internet. Kama ungependa kuwasilisha ujumbe, ilibidi upitie redio au TV chache au magazeti machache tu. Internet iliondoa vizuizi hivyo kwenye mawasiliano. Blockchain inaweza kufanya hivyo kwa malipo na miundombinu mingine muhimu. Hatima, miundombinu ya umma inayotumia blockchain. Teknolojia hii haijawa kamili bado, lakini ndiyo tumaini letu bora zaidi. Kama ilivyokuwa kwa internet miaka ya 1990, tunahitaji sera zinazochochea ubunifu ili kuhakikisha teknolojia hizi zinastawi kwa manufaa na usalama wa watu wote. Hiyo ndo tafsiri ya huyu mtu ambaye amemposti pale Donald Trump kwenye Truth Social, na Watcher Guru naye amejaribu kuposti. Imezua mjadala mkubwa sana, watu wapo kucomment. Unaweza kaangalia comment za watu jinsi zilivyo pale, kwa jinsi watu wanavyofuatilia sasa hivi. Wengine wanajutia kwa nini hawakuchukua hatua za mapema. Wengine wanadai kwamba walipata taarifa lakini wakapuuza, wakapuuza kondo kitu kama hicho. Lakini kwenye hii video ambayo nimekuonyesha kwa mtu ambaye ame-upload kwenye YouTube, maanake ndio imetoka kwenye YouTube ambayo ina watazamaji 2,800,000. Kuna baadhi ya wazungumzaji wakaendelea kuongea vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia, kwamba kwa mfano pale labda tukiangalia upande wa tofauti kati ya Web 1, Web 2 na Web 3 kwa kifupi, kwamba kwa mfano kuna maelezo kutoka kwa Brian Brooks aliyekuwa kaimu msimamizi mkuu wa sarafu Marekani. Web 1, yeye ameeleza kwamba Web 1 kusoma tu, kama unakumbuka tunaita AOL ilikuwa ni kuona tu maudhui, huwezi kuandika wala kuchangia kama kusoma gazeti mtandaoni. Web 2 kusoma na kuandika. Sasa unaweza kuchapisha pia blog na mitandao ya kijamii vilianza. Lakini kampuni chache kama Facebook na Google ndizo zilizonufaika zaidi kifedha. Web 3 kusoma, kuandika na kumiliki. Web 3 inaruhusu umiliki wa mtandao wenyewe. Tokeni za sarafu mtandao zinawakilisha umiliki wa miundombinu ya mtandao. Mfano, kama wewe ni mchimbaji wa Bitcoin unapata zawadi ya Bitcoin kwa kusaidia kuendesha mtandao huo. Kama unamiliki Ethereum, unamiliki sehemu ya mtandao huo na program zote zilizojengwa juu yake. Tofauti na zamani ambapo Google au Facebook waliamua kinachotokea kwenye internet. Web3 inaruhusu wamiliki wa token kufanya maamuzi ya mtandao. Ya, hivyo ndio kilivyozungumza hivyo vitu kwenye hiyo video kwa kuongezea, ukilinganisha na ile video maana ndo imepatikana hapo kuona watazamaji 2,800,000 ambaye ameupload. Kwa hiyo sasa binafsi kwamba Kwa hiyo sasa, binafsi kwa upande wa kwangu ni kusihi endelea kufuatilia haya mambo. Ni mapinduzi makubwa sana ya kifedha kote duniani, kwamba uchumi ambao tunaita physical economy to digital economy ndo mambo yapo kufanyiwa transformation kubwa sana, ambapo unatakiwa uwe makini kwa sasa hivi kufuatilia haya mambo. Rais wa Marekani Donald Trump, wale ambao wamezoea kunyonya watu, usifikiri kwamba wanampenda. Mtu yoyote ambaye anamzungumzia vibaya Donald Trump, manake alikuwa kwenye mfumo wa unyonyaji, kwa manake anamchukia sana Donald Trump. Lakini sisi ambao tulikuwa kwenye makundi ya kimaskini kabisa, sisi tumemfurahia Donald Trump, tumemwona kuna kitu ambacho anaiamsha dunia, kwa maana kwamba watu wote waamke, kwamba ni jinsi gani wamepigwa parefu kwenye mifumo ya kifedha ambayo tuko nayo tunaifahamu. Kwa hiyo ni wewe unatakiwa ujiongeze. Lakini pamoja na hayo, hii ni hali tu ya kupeana taarifa ndugu mtazamaji, maana mimi sio mshauri wa kibiashara kwamba labda ni mwanauchumi kwa na wewe unatakiwa ufanye utafiti wako binafsi. Hizi ni taarifa tu za kupeana, sawa. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ufanye utafiti wako binafsi, na bahati nzuri mifumo yote ya sarafu mtandao ni mifumo huru ambayo kila mtu anatakiwa ufanye utafiti wake binafsi. Kwa video, kila kitu kilichoongelewa hapa kichukulie kama ilikuwa ni taarifa tu ya kupeana, na yeye naenda kaichambue, na wala sikushauri kwamba wewe ufanye maamuzi kupitia hii video au kulingana na nilichoongea hapa kwenye hii video, sawa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, ni hali tu ya kupeana taarifa. Ukiona hii mifumo ambayo ipo sasa hivi na kusaidia ya kifedha, endelea kuwa nayo. Endelea kuwa nayo, we mwenyewe ni uchaguzi wako. Kwa hiyo utakapoona sehemu gani inafaa, basi we ndo endelea kufanyia utafiti binafsi. Nasisitiza tena, sio ushauri wa kibiashara, fanya utafiti wako binafsi. Nipe maoni, kitu gani umeelewa kulingana na hii video ambayo rais wa nchi maarufu duniani ambayo ni nchi ya kwanza duniani kwa kiuchumi ameposti video, ameipenda kwamba ni ina maelezo mazuri ya Bitcoin kuwahi kutokea. Kwa hiyo na wewe sasa jaribu kumwangalia, je, amepotea? Sijui sasa, sijajua kwamba yeye ni rais wa Marekani wa nchi ambaye ameaminiwa na watu wenye akili kubwa duniani. Wananchi wake wa Marekani wa tayari ni wa, manake nchi ambayo iko vizuri kiuchumi, manake hata na watu wake tayari wako vizuri, sawa. Kwa hiyo huyu aliaminiwa na watu wake wakamchagua kuwa rais, lakini ameandika hiki kitu mambo ya Bitcoin. Sasa ni wewe ambaye labda utaendelea kupuuza ukisema kwamba alichokiandika hakina maana, sijui kwamba labda wewe utakuwa uko very smart sana kuliko yeye. Ndio maana huwa tunasema ni utafiti wako binafsi, sawa. Hakuna mtu ambaye unatakiwa muamini mtu yoyote, awe na hadhi kiasi gani au asiwe na hadhi, awe nani, cha msingi wewe ni kufanya utafiti wako kwenye mambo ya sarafu mtandao. Angalia uhalisia uko wapi, ndio kitu ambacho tulikuwa tunajadili hapa. Naamini umefurahia kulingana na hizi taarifa za mambo ya Bitcoin. Nikutakie siku njema, bye.
What is Bitcoin? Bitcoin is the world's first cryptocurrency.